Antonio, kwanza ongeleni na ushindi ambao umeupata kwa mikwaju ya penati. Ziliongeleka tambo nyingi sana kuelekea katika mchezo wa dabi. Nini hasa ambacho mmekitumia na kuweza kuwafunga Simba?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo umekwenda. Mchezo ulikuwa mzuri wa kufika maungoni. Kama unavyojua fainali ni mechi moja, ni dakika 90, ingine inayobakia inakwenda kuwa ni bahati tu ya kimchezo. Lakini niwapongeze sana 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 wachezaji wetu, technical bench na uongozi mzima wa Young Africans, na namna ambavyo wadhamini wetu kuanzia SportPesa, main club sponsor, Brand Chapa GSM, Antasport, Taifa Gesi na wadhamini wengine wote ambao wamecontribute kufanya kile kilicho bora. Na tunamshukuru pia kila mmoja ambaye amecontribute mchango. Tunashukuru wa mashabiki, wanachama na wapenzi na jinsi ambavyo imekwenda. Na tokea mwanzo nilisema kwa Simba hii hawatufungi. Ni watu wanunukuu vizuri, sisemi kwa bahati mbaya, huku hakuna makando kando. Huku hakuna makando kando, tucheze mpira, watu wapoteze, washinde kwa uwezo. Na tunashukuru timu yetu imedeliver kile kilicho bora, na shukrani sana kwa kila ambaye ameweza, na tuyashukuru sana mapinduzi adhimu ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa namna ambavyo mashindano hayo yameweza kuwa makubwa. Kwa hiyo mapinduzi yatabakia kuwa daima, na asanteni sana.
Okay, lakini wao wanasema kwamba Chama hakuwepo na pamoja na Miquissone.
Sisi wachezaji tisa wa kikosi cha kwanza hawakuwepo. Kwa hiyo hawawezi kusema kwamba vile sijui wao wawili tu, wengine sio wametia fuli mkoko, wawili tu ndo hakuna. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa, lakini haya ni mashindano, lazima wakubali. Kwetu sisi msimu huu ni bora, na hii ni salamu kwamba tunakwenda kupambania kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kana kwamba sasa hivi tuko kileleni tukiwa na michezo ambayo tumewazidi michezo miwili na pointi 6. Kwa hiyo wakiweza kushinda hiyo tutakuwa tutalingana, lakini tunawaambia kwanza washinde kwanza, mengine yote yatafuata baadaye. Na niwashukuru kila mmoja wapo na nyote vyombo vya habari kwa mchango wenu. Mungu awatangulie, awabariki.